Habari.
Habari, natumaini nyote wazima naendelea vizuri.
Amen. Ndio.
Ya leo, karibuni tena kwa ajili ya kuweza kusikiliza neno la Mungu.
Amen.
Kabla hatujaanza, tutaweza kuanza kwa maombi kwanza. Tuinamishe vichwa vyetu. Tunakushukuru Baba muumba wa mbingu na nchi.
Amen.
Tunarudisha sifa na utukufu kwako wewe uliye Alfa na Omega.
Amen.
Tazama, uliyanena kwa mifano kupitia manabii wako, na hasa umekuja kuweka utimilifu ili kuweza kutufungulia kupitia unabii wa Isaya uliomwambia katika Isaya 2 mstari wa 2 na 3.
Amen. Amen. Amen.
Hakika wewe utimiza na umeitimiza Sayuni ambayo watu wote yawapasa wapite na kuweza kuokolewa, kuzaliwa upya kwa mbegu ya neno lako.
Amen. Amen.
Sifa na utukufu ni vyako milele na milele.
Amen.
Tunakushukuru kwa ajili ya wote ambao watalifuatilia neno hili, ukawabariki na kuondoa viburi katika mioyo yao, na pia ukawaondolee changamoto ambazo zilisababishwa na Ibilisi baada ya wewe kuuacha ulimwengu.
Amen. Amen.
Baba, asante kwa kuwa utakuwa nasi mwanzo wa kipindi na hata mwisho wa kipindi. Tunarudisha sifa na utukufu kupitia jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Karibuni tena.
You're welcome again.
Karibuni tena siku ya leo.
You're welcome again in this place.
Hii ni siku yenye baraka
This is a day of a blessing
kusikiliza neno lake.
to listen to God's word.
Leo tutaweza kujikumbusha pia
Today we're going to remind ourselves
Mungu aliweza kuacha ulimwengu
God left the world
kwenye kitabu cha Mwanzo
in the book of Genesis.
baada ya dhambi iliyofanywa
After the sin that was done by Adam,
kati ya Adam na Hawa,
between Adam and Eve,
kupokea oda ya shetani
to receive the order from the devil
na kuvunja maagizo ya Mungu.
and to break the laws of God.
Mungu ni mwema.
God is great.
Amekaa
He has sat,
akafikiri
he has sat and he has thought that the devil
kwamba shetani amekuja kuwadanganya.
has come to deceive.
Alijua kama atatuzidi.
He knew that the devil will overcome us.
Sio kwa sababu ya tatizo la kukosa mawasiliano
Not because of communication, of not having communication between Adam and Hawa.
kati ya Adamu na Hawa. Hapana.
No.
Adamu ndiyo aliyepokea agizo
Adam is the one who received the instructions that the day he eats
kwamba siku atakula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya,
the tree of life,
ya atakufa.
he will die.
Nini kilitokea?
What happened?
Udanganyifu ukatokea kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 3
A lie was done in the book of Genesis,
tena ule mstari wa 4.
Genesis 3 verse 4.
Akawaambia, akamwambia yule mwanamke kwamba
And he told them, and he told the woman, yeah, that
siku mtakula hamtakufa, hakika
the day that you eat, you won't die. For sure.
mtakuwa na akili kama Mungu.
You have the brain and the wisdom like God.
Sasa
Now,
udanganyifu ulivyoingia,
when the lie was brought into the Garden of Eden,
moyo wa Mungu ulihuzunika
the heart of God was very sad
kwamba Adam ameacha agano na Mungu,
that Adam, he has left the agreement with God.
wamefanya agano na shetani,
He has done an agreement with the devil.
akaondoa utukufu wake.
Then he removed his glory.
Mungu akaamua kuacha ulimwengu.
God, he decided to leave the world.
Kwenye kitabu cha Mwanzo 6:3
In the book of Genesis 3:6,
akasema hatoshindana na mwanadamu, ni wanyama
he said that he will not compete with the human being because the human being is an animal.
na yeye atakuwa wakufa.
He reduced the days to live in this earth.
Mungu akagairi,
God changed his mind and he said he won't live for so long again.
akasema hatoishi tena, hafai
He doesn't deserve
kunyoosha mkono wake
to straighten his hands,
kuyachuma yale matunda
to harvest those fruits,
ya mti wa uzima,
the tree of life.
ili kama angechuma akala angeishi tena.
Because if Adam would have harvested the fruit from the tree of life, he would have continued to live.
Mungu akauacha ulimwengu.
God, he left the world.
Mwanadamu
A human being
Tukawa watu wa kufa.
Human beings, we became people who are dying.
Kitabu cha Warumi
In the book of Romans, it spoke
kikaongea, Mtume Paulo,
by Apostle Paul,
kupitia dhambi ya mtu mmoja,
through the sin of one person,
laana na kifo kikaingia katika ulimwengu,
curse and death came into the world,
mauti yakawafika wanadamu,
and death came into the world of human beings.
wakaonekana wote
And it was shown to all of them that everyone has sinned, and it became dark.
wametenda dhambi, kukawa na giza. Baada ya kuwa na giza,
After the world becoming dark because of sin,
ulimwengu ukawa giza.
the whole world became dark.
Shetani akawa amewatawala wanadamu
The devil started controlling the whole world
na kuanza kuwaongoza katika mawazo yao,
and started leading the world and people in the world according to his mind.
wakawa wanaongeza na kupunguza.
Then the people in the world started adding and reducing.
Mapokeo yakawa mengi.
Receiving became a lot.
Mungu alituma manabii
God sent prophets,
akasema
and he said
atapanda mbegu mbili
he will plant two seeds so that to come back to the human beings that were lost at the Garden of Eden.
ili kumrudia mwanadamu. Kwenye kitabu cha Yeremia
In the book of Jeremiah,
utimilifu
the fulfillment, it happened
ukafanyika kwenye kitabu cha Mathayo 13.
in the book of Matthew 13.
Yesu alivyokuja
Jesus, when he came,
akatimiza kupanda mbegu njema,
he fulfilled the planting of two seeds.
ambapo ni wana wa ufalme.
Those are children of the kingdom of God.
Shetani naye akapanda naye mbegu yake
The devil himself, he planted his seeds again
katika hilo hilo shamba,
in that very, very garden,
katikati ya hizo ngano,
in the middle of those weeds.
naye akaweka mbegu yake.
And he put his own seeds in the garden.
Baada ya kukua na kumea kwa pamoja,
After the seeds grew up and they grew the seeds and the wheats,
kuna mavuno tunaambiwa
there's harvesting happening.
lazima yafanyike.
It has to happen.
Ngano
The wheat is supposed to take him to the banquet gala, and the weeds,
ipelekwe ghalani, na haya magugu ambayo ni wana wa mwovu,
those weeds are children of the devil.
lazima hukumu ifanyike,
Judgment must be done.
hukumu ya moto.
Our judgment of fire.
Sasa wakati umefika,
Now, the time has come.
watu wengine
Other people
wanaishi imani za mazoea
are living through the faith of being used to, because they're out of the Bible.
kwa sababu wako nje ya Biblia, hawajafunuliwa,
They have not been opened.
wamesoma neno limefungwa.
They have read and the word is closed.
Wakati wa kufunguliwa,
The time of being opened up,
Isaya alionyeshwa
Prophet Isaiah showed the prophetic times of the end of time.
wakati wa mwisho itakuja Sayuni,
It will come Zion,
na hii Sayuni italetwa neno na sheria mpya.
and this Zion, it will bring the word and the new law.
Kwenye kitabu cha Waebrania
In the book of Hebrews,
Mungu akasema tena, agano hilo litakuwa tofauti na lile alilofanya na wana wa Israeli,
God said, this agreement, it will be different with that that he did with the children of Israel, our forefathers,
baba zetu namaanisha, alivyowatoa katika nyumba ya utumwa
when he brought them out of the land of misery
huko Egypt,
from Egypt.
akawatoa
When he brought them out
ili kuwapeleka mji mtakatifu
so that to take them in the holy city,
Kanani.
Canaan.
Neno la Mungu
The word of God, it has power.
lina nguvu. Process ikaendelea kufanyika,
The process continued going on,
na
and today,
leo ni ujio wa pili wa Yesu.
and now is the return of Jesus Christ.
Watu hawana habari
And people are not aware,
kama ujio ule wa kwanza
like the first time we just came, when they denied Jesus.
waliomkataa Yesu. Ni kina nani waliomkataa?
Who are those who refused Jesus and denied Jesus?
Ni wachungaji
They are pastors, those ones who preach.
wanahubiri wakisema Yesu alikuwa mzuri,
They say, oh, Jesus was handsome.
tena anavaa vizuri.
Oh, he wears well.
Wamechengana na unabii.
They have gone not along with the prophetic word.
Hiki ndicho kilichowaponza
This is disappointed them,
Mafarisayo na Masadukayo.
the Pharisees and the Sadducees.
Hawakujua unabii.
They did not know the prophetic word.
Hata ulipofika utimilifu
Even when it came to happen,
hawakuweza kutambua,
they couldn't understand or identify it.
na ndiyo maana walimkataa.
And that's why they denied him.
Kitabu cha Yohana 1:11
In the book of John 1:11, it says, he came for those who are his.
inasema alikuja kwa walio wake, na walio wake walimkataa.
And those who are his, they denied them and rejected him.
Hata huu ujio wa pili,
Even this right now, the return of him, there is someone who is called by God.
yupo aliyetumwa na Mungu, hawamjui, hawamfahamu.
They don't know him. They don't know him.
Wana macho lakini wakitazama hawaoni.
They have eyes, like when they look, they don't see.
Wana masikio lakini wangeambiwa wala hawaelewi
They have ears, but when they're told, they will never understand and they will not hear.
wala kusikia. Hawajui
They don't know
kwa sababu hawamo ndani ya Biblia.
because they're not inside the Bible.
Wanaitumia Bible kwa ajili ya masilahi.
They open the Bible because of their own benefits.
Hawaoni,
They don't see.
hawasikii
They don't hear
unabii wala utimilifu.
the prophetic or the fulfillment.
Hawajui.
They don't know.